Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Na wewe unataka niseme?
Ndiyo, sema baba.
Seme kidogo au sana?
Sema tu baba yangu.
Ngoja niseme kidogo.
Sema baba yangu yote.
Mimi nataka nikusaidie kansa ya maziwa.
Amena.
Tunapoombea hawa wa kansa, kuna kansa unapata uvimbe kwenye kansa, kwenye matiti.
Amena. Ndiyo, ndiyo.
Eh? Ni kansa ile inafutika saa hizi na wewe unapona.
Ndiyo baba yangu. Ndiyo baba yangu.
roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni.
At Ngomeni, there is life.
Ndio. Ngomeni kuna uzima. Ngomeni. Ndio.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni kuna uponyaji. Ngomeni. Ndio.
Ngomeni,
Ngomeni kuna ufufuo.
there is resurrection.
Ngomeni. Ndio.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni kuna baraka. Ngomeni.
At Ngomeni,
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
the anointing that he has been given.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Na hii ni jinsi ya kutupata Jehova Jireh TV kwenye TV yako. Kwa wewe mwenye kisimbuzi cha Azam, fungua upande wa chaneli zako, kisha fungua kwenye other channel, utaona namba 0006 Jehova Jireh TV. Bonyeza na utakuwa umetupata moja kwa moja. Na wewe mwenye kisimbuzi cha antena cha Star Times, shuka mpaka namba 455 Jehova Jireh TV na utakuwa umetupata moja kwa moja. Jehova Jireh TV, we shine together.
Somo letu la leo lina kichwa kinachosema maagano 8 ambayo Mungu aliyafanya na watumishi wake.
Yes. Yes. Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Hebu sema maagano 8.
Maagano 8.
Mwezi huu ni wangapi?
Mwezi huu ni wa 8.
Mwezi wa 8.
Yes.
Na we lazima uwe sehemu ya maagano hayo.
Amen.
Uko tayari ama haupo?
Nipo tayari.
Nauliza, uko tayari ama haupo?
Nipo tayari.
Uko tayari?
Yes.
Maagano 8 ndio kichwa chetu cha somo la leo. Maagano 8 ambayo Mungu alifanya na mwanadamu.
Amen.
Agano la kwanza.
Yes.
Agano la kwanza ni agano la Nuhu.
Amen.
Mwanzo 6 na mstari wa 18, tusome pale.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 18 nasoma kwa jina la Yesu.
Ehe.
Lakini nitafanya agano langu nawe kuwa thabiti, nawe utaingia katika safina, wewe na wanao na mkeo na wake za wanao pamoja nawe.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Na mkeo na wake za wanao pamoja nawe.
Yes.
Agano hili la Nuhu ndiye agano la kwanza kabisa Mungu alifanya na Nuhu ambaye ni mwanadamu wa kwanza.
Amen. Amen. Amina.
Agano hili ni kwa ajili ya kumuingiza kwenye safina.
Yes. Amen.
Safina waliingia watu 8, watoto wa kiume watatu wa Nuhu pamoja na Nuhu mwenyewe na mke wake, na wale watoto wa kiume nao wanawake zao, wakatimia timu ya watu 8.
Yes. Amen. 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 8.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amen.
Namba 8 ni namba ya nini? Ya agano.
Amen.
Agano la kuingia au kuingizwa kwenye safina
Yes.
ni agano la kuingizwa kwenye baraka.
Amen.
Geukia jirani mwambie uko nje ya agano, uko ndani ya agano.
Upo nje ya agano au upo ndani ya agano?
Inawezekana hujapata mtu wa kukusaidia kuingia kwenye agano ndani.
Amen.
Yesu amenipaka mafuta kwa ajili yako.
Ndio.
Ndiyo maana ninaitwa kuhani, mpatanishi baina ya Mungu na
wanadamu. Yes.
Kuhani ni mpatanishi.
Amen.
Ni mtu anayewatoa watu nje na kuwaingiza ndani.
Yes.
Kwa hiyo unapotaka kuingizwa kwenye hicho kitabu, manake kuna utaratibu maalum.
Amen. Amen.
Ndio maana nilisema kila mtu aandike mambo 8 ambayo anataka kuyaingiza kwenye nini? Kwenye agano na Mungu ndani ya mwaka huu kabla haujaisha.
Amen.
Na tunapozungumzia mwaka huu tunazungumza mwezi huu wa 8 mpaka mwezi wa 8 ujao, itakuwa ni mwaka pale.
Yes. Amen. Yes.
Katikati mwakani mwezi kama huu, nitakujiria.
Yes.
Mungu ni Mungu wa agano, anayekumbuka maagano na kuajiria watu wake.
Amen. Amen.
Hawezi kukubariki nje ya agano.
Amen.
Hawezi kukufungua ukiwa nje ya nini? Ya agano.
Amen.
Mungu alimwambia Musa, alimwambia Nuhu, mwisho wa kila chenye mwili umenifikia.
Yes. Amen.
Na hivi ninaenda kuteketeza kila kitu.
Yes.
Kwa hiyo tengeneza safina.
Amen. Yes.
Na mimi nitafanya agano na wewe.
Amen.
Kuingia ndani ya nini? Ya safina.
Amen.
Manake ni kuingia kwenye kitabu cha orodha ya watu waliokumbukwa na Mungu.
Yes. Amen.
Katika maangamizi, Mungu anakukumbuka.
Amen.
Inaweza ikawa ajali inataka kutokea.
Yes. Amen.
Shetani anamwaga makafara kwa sababu ya maagano yake ya damu. Lakini wewe kule ndani ya gari una agano na Yesu.
Amen.
Wakati shetani anawamwaga wale wengine, wewe unalindwa kwa sababu hilo agano alikuhusu wewe.
Yes.
Una agano na nani?
Na Yesu.
Wachawi peke yao hawawezi kusema amina. Mungu ana tabia ya kukumbuka.
Yes. Amen.
Kukumbuka.
Amen.
Watu wanapopita kwenye shida.
Amina.
Mfano kitabu cha Kutoka.
Yes.
Kutoka sura ile ya 2 na mstari wa 24.
Kutoka sura ya 2 na mstari wa 24 nasoma kwa
Ehe.
Mungu akasikia kuugua kwao. Mungu akakumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahimu, na Isaka na Yakobo.
Ndiyo. Hebu sema Mungu akasikia kuugua kwao.
Mungu akasikia Kuugua kwao.
Hebu muangalie jirani, muulize unavyougua, Mungu anakusikia kweli?
Unavyougua Mungu anakusikia kweli?
Nini kinamfanya Mungu asikusikie?
Yes.
Ni kwa sababu gani?
Yes.
Anasema muombapo maombi mengi sintasikia.
Amen.
Mkunjuapo mikono yenu si nitaficha uso wangu nisione.
Yes.
Kwa sababu mikono yenu imejaa damu.
Damu.
Manake kuna maagano yanazuia maombi yenu.
Yes. Amen.
Yanazuia nisione chochote kwenye maisha yenu.
Yes. Amina.
Kuna maagano yapo.
Yapo.
Lakini kama nina maagano na ninyi, mkipita kwenye mateso, mkipita kwenye kuugua, mtakapokuwa mnalia, nitayaona machozi yenu, na kusikia kilio chenu, na kukumbuka agano.
Ndio. Amen. Ndio. Ndio. Yes. Amen. Ndio. Kumbuka Bwana.
Vifo, mauaji yanapotokea, tusome kitabu cha Mwanzo sura ya 9 na mstari wa 15.
Mwanzo sura ya 9 na mstari wa 15.
Ehe.
Soma kwa jina la Yesu. Nami nitalikumbuka agano langu lililoko kati yangu na ninyi, na kila kiumbe hai katika wote wenye mwili.
Ndiyo. Ndiyo.
Wala maji hayatakuwa gharika tena kuwaharibu wote wenye mwili.
Ehe. Ndiyo.
Mstari wa 16.
Ehe.
Basi huo upinde
Hebu sema huo upinde.
Huo upinde.
Ehe.
utakuwa wingu.
Ndiyo.
Nami nitaangalia nipate kulikumbuka agano la milele lililoko kati ya Mungu na kila kiumbe hai katika wote wenye mwili kilichopo katika nchi.
Hey. Ndiyo. Hey. Sikilize sasa.
Amen.
Agano hili Mungu alifanya na Nuhu baada ya gharika.
Yes. Amen.
Safina ilipotua juu ya mlima wa Hararati, Biblia inasema Nuhu akashuka ndani ya safina, akajenga madhabahu, akamtolea Mungu kila mnyama aliyekuwa ameingizwa ndani ya safina.
Amen. Amen. Amina. Amen.
Baraka zilizoko ndani ya agano.
Yes.
Akamtolea Mungu sadaka. Mungu akasikia harufu nzuri ya ile sadaka.
Amen. Amina.
Ndipo akaweka upinde ule unaojitokeza mara nyingi una rangi tofauti wakati mvua kubwa inapotaka kunyesha.
Yes. Amen.
Mawingu yanapofumba, yanapokuwa meusi, ukiangalia kwa makini utaona huo upinde.
Amen. Amen.
Mungu akamwambia hivi, maadamu umetoa hii sadaka, sema amina.
Yes. Ndio. Amen.
Na mimi nimeweka nini? Agano ya kwamba katika uzao wako watu watakaponiudhi, watakaponikosea, hasira yangu ikiwaka, nataka kuwaua kwa kansa, kwa sukari, kwa presha, kwa ajali, kwa mvua, kwa moto.
Amen. Yes. Amen. Amina. Ndio. Yes. Amen. Amen. Ndio. Hey. Ajali. Ndio. Moto.
Hasira yangu iko juu.
Ndio.
Nitakapouona ule upinde niliouweka kama ishara, hasira yangu itarudi chini.
Upinde. Upinde.
Kwa hiyo sintaua tena.
Asante Bwana Yesu. Amen.
Kwa hiyo nitalikumbuka nini? Agano.
Agano.
Siwezi kuangamiza tena.
Amen.
Watu wengi wanashangaa kwa nini wanatenda dhambi na hawafi.
Yes.
Kuna agano linawalinda.
Amen.
Hawaongei. Ile kwamba unaitwa Mkristo na Kristo alikufa kwa ajili yako, akaichukua dhambi ya ulimwengu una kinga fulani na kulinda.
Ndio. Amen. Yote. Asante Bwana Yesu.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kila unapofika msimu wa hasira ya Mungu, ya wewe kuangamia, kufa kabla ya wakati,
Ndio. Ndio. Yes.
msimu wa korona, msimu wa surua, msimu wa magonjwa yote ya hatarishi, vifo vya ghafla, Mungu anaposhikwa hasira, na kwambia akiona upinde anaahirisha.
Amen. Amen. Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Na usizani ya kwamba
Asante Bwana Yesu. Amen.
umetenda mema, au wewe ni mwema au Mungu haoni unachokifanya.
Yes. Hapana.
Anakiona, kuna kitu kinakulinda, kinampa Mungu subira.
Agano.
Anakumbuka nini? Agano.
Agano.
Kukumbuka agano manake ni kutoa muda mwingine wa kukupa muda wa kutubia uliyoyafanya.
Amen. Asante Baba kwa neno.
Wale waliokosea kipindi cha Nuhu hawakupewa muda wa kutubu, walipewa chance ya kushiriki kujenga safina, wakamdharau Nuhu.
Amen. Yes. Amen. Amen. Yes.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amen.
Wakamdharau Nuhu.
Yes.
Mungu akamwambia, nafanya agano, ninapoanza kunyesha mvua na mafuriko yatakapoanza kuonekana, sintamwangalia mtu ambaye sina agano naye.
Amen. Ndio. Amen. Amina.
Wenye agano ndio nitakaowalinda. Kwa hiyo safina ilikuwa ni ambao, upepo ulikuwa ni mwingi, ilikuwa ni rahisi ile safina kupigwa kwenye miamba na kwenye miti ikavunjika, na wale waliokuwa ndani ya safina wakafia ndani ya safina.
Amen. Yes. Amen. Yes. Amen.
Lakini ni agano lilikuwa linawalinda.
Agano.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Mimi nimeolewa toka 2013.
Ndio.
Kwa hiyo na miaka kama 8 hivi kwenye ndoa, lakini sikubahatika mtoto. Maana nilifika hapa mwezi wa 8, mwezi wa 9 mwishoni nikawa nimepokea ujauzito.
Ukapokea ujauzito.
utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni, ndio.
At Ngomeni, there is life.
Ngomeni kuna uzima. Ngomeni, ngomeni kuna uponyaji.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni, ngomeni kuna ufufuo.
Ngomeni, there is resurrection.
Ngomeni, ngomeni kuna baraka.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni.
At Ngomeni.
Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
The anointing that he has been given.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Na hii ni jinsi ya kutupata Jehova Jire TV kwenye TV yako. Kwa wewe mwenye kisimbuzi cha Azam, fungua upande wa chaneli zako, kisha fungua kwenye other channel, utaona namba 0006 Jehova Jire TV. Bonyeza na utakuwa umetupata moja kwa moja. Na wewe mwenye kisimbuzi cha antena cha Star Times, shuka mpaka namba 455 Jehova Jire TV na utakuwa umetupata moja kwa moja. Jehova Jire TV, we shine together.
Praise Church.
Kwa majina naitwa Fatuma Rashidi.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda mbili.
Her name, she has testimony.
Wa kwanza,
Shuhuda ya kwanza nilikuwa na sukari, nimekuja hapa na miaka
She was diabetic.
ulikuwa na sukari.
sasa hivi haipo tena.
Right now she's totally healed.
Sukari yako imekusumbua kwa muda gani?
Kwa muda wa miaka 5.
She has been suffering from diabetes for 5
Ilikuwa ukipima ilikuwa inafika ngapi?
Ilikuwa inafika mpaka 32.
years. The glucose level was
32.
Na pressure juu.
even reaching 32.
Lakini baada ya maombi sukari imetoweka.
Baada ya maombi ya sukari imeisha.
After prayers, the diabetes
Ukipima sasa hivi inafika ngapi?
Inafika 5.5.
Imerudi nomo kabisa.
is on the
Nyanyua mikono yako juu, piga tena makofi mazito. Ongeza tena na vigelegele vingine vikubwa.
Nina shuhuda tatu.
Wa kwanza,
Nilikuwa nasumbuliwa na tumbo kwa muda wa mwaka mmoja.
testimonies. She was having an abdominal pain for a duration of 1 year.
Nilipoenda hospitali kupima akaniambia kizazi changu kina usaha.
When she went to gynecologist, she told that
wakakwambia kizazi kina usaha.
Na ulikuwa unatoka sehemu za siri.
her uterus was giving
Manake ni kama vile kimeoza sasa.
Ndio kimeoza.
discharge.
Ehe.
She said perforated and she was supposed to undergo a surgical procedure, and she refused.
Wakaniambia inabidi wanifanyie operation ndogo. Mimi nikakataa. Nilipokataa nyumbani kwetu wakanitenga.
When she refused, her family and household isolated her.
Waliponitenga mama yangu akaniambia mimi sitokutenga.
But her mother told her that I won't isolate you.
Nikamwambia sasa inabidi unisaidie nauli nifike Dar, maana ni mwenyeji wa Mtwara. Nifike Dar, nikifika kwa Kuhani Musa nitapona.
She's from Mtwara. She came here for prayers, believing that through the man of God, I'm going to be healed.
Akaniuliza wewe Kuhani Musa ni nani? Nikamwambia ni mponyaji.
Makofi mengi na vigelegele vizito kwa Yesu hapo ulipo. Ehe.
Mama yangu akaniambia mimi sina hela lakini naenda kukukopea hela. Akanikopea hela nikaja hapa toka mwezi wa 4.
Na hilo tatizo limekusumbua kwa muda gani?
She came here since April.
Kwa muda wa mwaka mmoja.
For a
Ehe.
Nilipofika hapa kutumia vifaa vya kiroho na maombi, nimepona kabisa.
duration of 1 year, she's been tortured by abdominal pain. Through anointing items and
Kizazi kimekaa sawa sawa.
Kikaa sawa.
totally healed.
Usaha umetoweka kabisa.
Hamna kabisa.
Nyanyua tu mikono yako juu, mtukuze tena Yesu kwa makofi. Ongeza tu vigelegele vingine vya kutosha.
Bwana Yesu atukuzwe.
I'll be the Jesus Christ Church.
Kwa jina naitwa Kurwa Juma,
Una shuhuda ngapi?
That's her name.
na shuhuda mbili.
Wa kwanza,
She has two testimonies.
Wa kwanza, mwaka 2004 niliolewa.
In 2014, she was married.
Nimekaa kwenye ndoa miaka 18 bila mtoto.
She's been married for a duration of 18 years without a
Miaka 18 bila mtoto kwenye ndoa.
Bila mtoto na mateso makubwa sana, naumwa, mwili wote unawaka moto.
child. And huge sufferings, pain. The whole body was having burning sensation, and
2014 nikagundulika nina mauvimbe
Ukagundulika na uvimbe tumboni.
she was diagnosed with
tumboni na kwenye mifuko ya mayai.
Ehe.
ovarian tumor and uterine tumor.
Kaendelea kuumwa mpaka ikafikia hatua hata masikio sisikii vizuri, napoteza kumbukumbu.
She continued being sick, and she wasn't even able to understand well,
Sawa.
Na ndoa yenyewe ikaisha mwaka jana.
and she was losing
Lakini namshukuru Mungu, mwezi wa 5 nilikuja hapa nikaanza kutumia vifaa vya kiroho.
her consciousness, and she's been separated last year from her partner.
Yale magonjwa yameanza kuniachia.
But last year when she came here for prayers,
Na mtesi wangu ambaye alikuwa ni shangazi yangu, ibada ile ya msalaba
the diseases of the sister, and she's healed, and her auntie
Kugusa msalaba,
ya alikata moto.
on the service the Holy Cross.
kakata moto. Nyanyua mikono yako juu, piga tena makofi mengi, ongeza tena vigelegele vingine vikubwa.
Shuhuda yangu ya pili, namshukuru Mungu, mwezi Januari nilipata nafasi ya kujiunga na degree ya pili.
Her second testimony, she thanks God. The month of January, she got the chance to become a second degree.
Namshukuru Mungu, nilianza bila kupata udhamini, lakini nikiwa chuoni katikati ya masomo nimepata udhamini, nalipiwa kila kitu.
In the midst of the studies, she has got a sponsor, and she's
Unalipiwa kila kitu. Kumbe hapo ulipo ni msomi.
Ndio.
Hivi hivi ulivyo.
sponsored
Ongeza tena makofi mengine yenye ujazo na vigelegele vikubwa. Hebu sema ukiwa ngomeni hakuna ambalo haliwezekani. Sema tena amina nyingine kubwa.
Nothing is impossible.
Na mdhamini umempata sasa.
And she's got a
Nimempata, nasoma,
Na unaendelea vizuri.
sponsor, and she's going on
naendelea vizuri.
Okay, na mume umeshampata au bado mwingine?
Mume bado.
Bado hujapata mwingine.
Bado.
Umekata tamaa ya kuolewa au unataka akija
Hapana, hapana, namsubiri mume wa baraka.
Wa baraka, eh?
Ndio.
Na huyo ndio utazaa naye moja kwa moja sasa.
Ndio.
Kwa sababu kizazi umesharudishiwa, hakuna tena ubishi kwenye kuzaa.
Amina.
Yes.
Kwa hiyo nakuombea sasa Yesu akupe mume.
God should give you
Alafu mwakani mwezi kama huu labda utuletee hata mapacha hapa tuje tuyabariki.
Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa.
Mimi nilikuwa nasumbuliwa na tumbo. Nilipoenda hospitali wakaniambia kwamba na uvimbe kwenye shingo ya kizazi.
Sawa.
Wakaniambia na kuna bakteria zinashambulia kwenye mfuko wa kizazi. Nilipokuja hapa kwenye ibada ya mafuta ya maagano, nimepona.
Uvimbe umetoweka Na tumbo limepona.
Umetoweka kabisa. Ndio, nimepona.
Sindikiza tena kigelegele kingine kikubwa na makofi mengi. Sema tena amina nyingine nzito.
Shuhuda yangu ya tatu, kupitia hiyo ibada ya mafuta ya magonjwa sugu, nimepata kazi.
Umepata na kazi.
Ndio.
Makofi tena mengi na vigelegele vikubwa kwa Yesu hapo ulipo.
Naitwa Minza Samson na shuhuda nne. Shuhuda ya kwanza, nilipokanyaga madhabahu hii niliweza kununua kiwanja, nikajenga nyumba na ninaishi kwangu sasa.
Unaishi kwako sasa. Kwa nini hujanyanyua mikono juu ukapiga makofi mengi? Ongeza tena na vigelegele vingine vikubwa.
Ushuhuda wa pili, napenda kumshukuru Bwana Yesu wa madhabahu hii. Mtesi wangu mmoja amekata moto.
Kakata moto. Sindikiza tena mikono yenye ujazo na vigelegele vikubwa. Wakate moto wasikate. Ruka sema wakate moto. Ai!
Shuhuda wa tatu, napenda kumtukuza Yesu wa mahali hapa. Kupitia maombi ya mahali hapa na kutumia vifaa vitakatifu. Mtesi mchawi aliingia ndani kwangu, lakini Yesu wa mahali hapa aliweza kuniamsha. Ilikuwa saa 8:45 usiku. Nikamuona anaingia kupitia ukuta.
Moja kwa moja.
Ndio. Kwa hiyo baada ya hapo nikatuma damu ya Yesu akawa ameondoka.
Akawa ameyeyuka huko tena. Yesu akuoneshe watesi wako. Ruka juu sema wanase. Kwa baada ya hapo akawa ameyeyuka moja kwa moja.
Ndio.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Kwa majina naitwa Amina Saidi.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda moja. Mimi nimeolewa toka 2013.
Ndio.
Kwa na miaka kama 8 hivi kwenye ndoa, lakini sikubahatika mtoto.
Miaka 8 kwenye ndoa bila kupata mtoto.
Ndio. Siku nakuja ila ilikuwa sina amani. Nalia sana, nikaingia getini, ilikuwa ni mwezi wa 8 mwaka jana. Lakini Miaka 8, alafu ni tunapigana vibaya mno mpaka majirani walituchoka.
Miaka 8 kwenye ndoa bila mtoto.
Nilivyoingia ndani ya geti kulikuwa hamna ibada siku hiyo, nilikuja Jumamosi. Nilipofika Jumapili nikarudi, nimepata maelekezo, nikanunua mafuta ya maagano na maji ya mfuniko wa blue.
Sawa.
Nikaenda nikatumia. Nikawa naendelea na ibada, lakini yale mafuta baada ya kuyatumia hata siku ya maliza. Maana nilifika hapa mwezi wa 8, mwezi wa 9 mwishoni nikaa nimepokea ujauzito.
Ukapokea ujauzito? Wewe kwa nini bado umeganda kwenye kiti? Hebu nyanyuka tena mpaka kule nje, nyanyuka kwenye kiti. Chapa chapa chapa, mikono mizito. Hey!
Wewe mama unaitwa nani? Wewe. Unaitwa nani?
Naitwa kwa jina la Zabibu, nimetokea Kongo.
Oh, Mkongomani.
Ndio, ndio.
Hebu tuwapokee wa Kongo kwa makofi makubwa.
Yes.
Kwa ninyi ni ndugu wote hapa?
Huyu ni mama yangu, tumekuja naye.
Mama mzazi kabisa.
Mama mdogo, mama mzazi iko nyumbani.
Okay. Naweza kukuuliza swali?
Baba. Ndio.
Catherine unamkumbuka?
Catherine. Catherine ni Mkenya.
Ni nani?
Ni mke wa bwana yangu.
Mke mwenza.
Ndio.
Okay.
Kama amemjua.
Mbona unacheka sasa?
Namuogopa huyu Mungu ambaye nimekuta hapa.
Namuogopa kwa kweli, kama amejua Catherine amemjua aje?
Hey! Hey! Wewe, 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 wewe. Ukishakanyaga ngomeni kuna taa saba, macho saba, hakuna linalojificha. Ruka juu, sema kichwa.
Yesu ananiambia umelia kwa ajili ya ndoa yako.
Nimelia muda mrefu sana.
Na mafanikio uliyotafuta na mume wako yanachukuliwa na mtu mwingine, naona yanaenda Kenya. Na Yesu anakurudishia kila kitu, ndoa inarudi na kila kitu kinarudi. Na wewe unataka niseme?
Ndiyo, sema baba.
Seme kidogo au sana?
Sema tu baba yangu.
Ngoja niseme kidogo.
Sema baba yangu yote.
Mimi nataka nikusaidie kansa ya maziwa. Tunapoombea hawa wa kansa, kuna kansa unapata uvimbe kwenye kansa, kwenye matiti.
Amena. Ndiyo.
Eh? Ni kansa ile.
Ndiyo, baba Ndiyo.
Inafutika saa hizi na wewe unapona.
Yes.
Ngome ya Yesu, Yesu yupo hapa.
Ho!
Imara Temboni, ngome ya Yesu, Yesu.
Sijaona mtu mmoja mwenye shangwe kwa Yesu.
Imara Temboni, ngome ya Yesu, Yesu yupo hapa.
Oho.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni.
At Ngomeni, there is life.
Ngomeni kuna uzima. Ngomeni.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni kuna uponyaji. Ngomeni.
Ngomeni,
Ngomeni kuna ufufuo.
there is resurrection.
Ngomeni.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni kuna baraka. Ngomeni.
At Ngomeni.
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
The anointing that he has been given.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Na hii ni jinsi ya kutupata Jehova Jireh TV kwenye TV yako. Kwa wewe mwenye kisimbuzi cha Azam, fungua upande wa chaneli zako, kisha fungua kwenye other channel, utaona namba 0006 Jehova Jireh TV. Bonyeza na utakuwa umetupata moja kwa moja. Na wewe mwenye kisimbuzi cha antena cha Star Times, shuka mpaka namba 455 Jehova Jireh TV na utakuwa umetupata moja kwa moja. Jehova Jireh TV, we shine together.